Mambo vipi mwanafamilia wa 2GETHER Online? Na tumekutana kwa taarifa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Ustaz Juma na Msoma. Ustaz Juma na Msoma bana ameweza kutoa ufafanuzi jinsi ambavyo Diamond Platnumz aliweza kumpata Chris Brown na akamlipa pesa kwa ajili ya kudance ile ngoma ya Komasava. Niliweza kuona watu wengi sana. Kuna mtu mmoja aliweza kuelezea kwamba Chris Brown tu kupigania picha inagharimu kiasi cha dola 500 kupigania picha tu. Sasa iweje leo hii yeye acheze ngoma yako, yani akupromoti wewe tu, yani from nowhere akupromoti tu kirahisi rahisi, wakati kupiga picha naye tu mashabiki zake wanatoza dola 500. Lakini huyo jamaa alikuwa anaelezea anasema kwamba ni nyimbo ngapi ambazo Chris Brown ashacheza nyimbo za watu. Wakasema kwamba jamani, Diamond katoa pesa, katoa pesa. Lakini huenda pia anaweza kama ametoa kweli pesa au hajatoa pesa. Yeye mwenyewe Chris Brown ameweza kuvutiwa kwa sababu si mara moja, of course. Nimesha kuona pia akicheza mapiano, kuna ngoma moja alikuwa anacheza, japo wimbo ulikuwa ni wa South Africa, alikuwa anacheza Chris Brown. Huenda amecheza kwa mapenzi, amependa ngoma, amependa challenges ambazo zinafanyika, lakini watu ndio hivyo wanaamini kwamba ametoa pesa Diamond Platnumz. Sasa unajiuliza Diamond ana pesa hizo za kuweza kumlipa Chris Brown? Sasa mwamba ambaye ni Ustaz Juma na Msoma, yeye amekuja kuelezea kwamba Chris Brown aliweza kumwambia Diamond, na Diamond amepambana kweli muda mrefu sana akimtafuta Chris Brown. Si maneno yangu jamani, ni maneno ya Ustaz Juma na Msoma kwamba amepambana kwa muda mrefu akimtafuta Chris Brown aweze kufanya challenge ya Komasava, lakini Chris Brown alikuwa anakataa. Akawa ameambiwa aweze kutoa dola 3,000. Diamond akalialia akasema mimi nina dola 500. Dola 500 ambayo ni kiasi kama cha milioni 1 hivi na mapoint. Sasa hiyo ndo pesa ambayo aliweza kupewa Chris Brown kuweza kucheza challenge ya sekunde hizo ambazo kile kivideo ambacho kina sekunde kama 26 hivi kama sio 27. Sasa ile pesa nakwambia Ustaz Juma na Msoma hakuichukua Chris Brown, akawa amempa yule kijana ambaye alikuwa yani alikuwa yule mweusi mweusi, yule mwingine mweusi ambaye anaonekana kama mdogo mdogo, ndio alipewa ile pesa na wakaanza kucheza. Tumsikize kwanza Ustaz Juma na Msoma, halafu tuone pia alichokiandika hapa kwenye posti hii akijaribu kuelezea jinsi ambavyo hiyo Komasava challenge iliyofanywa na Chris Brown.
Ni ngoma ya Komasava ni ngoma ambayo wamefuata process, imetumia muda mrefu sana kumpata Chris Brown na kumuomba aweze kucheza ngoma hiyo, lakini Chris Brown ni pesa ambayo alikuwa ameitaja, alikuwa anataka dola 3,000, lakini jamaa anaona anasikia akawa hakufika bei, akaweza kutoa dola 500, lakini dola 500 akawa amepewa yule jamaa yule mdogo mdogo kama unakumbuka Chris Brown alikuwa yuko katikati, kuna yule mrefu na yule mfupi mwembamba mwembamba mdogo mdogo. Kwa hiyo Chris Brown akasema ile pesa apewe yule, ndio akacheza. Ndio maana Chris Brown ndio alianza kutoka kwenye safu ya kucheza. Naongea seriously, si kwamba nazingua hiyo. Number one. Number two, Chris Brown aliwahi kumposti Misso Misondo, akamposti kwenye Insta story ya Instagram. Na tukiangalia Instagram na TikTok, Instagram ina ukubwa, ina heshima kubwa zaidi kuliko TikTok. Instagram ina heshima kubwa zaidi kuliko TikTok. Lakini Misso Misondo alipostiwa Instagram, Dynamo ngoma yake imepostiwa TikTok. Sasa angekuwa wa kujisifia na kufanya sherehe na kurukaruka, angelikuwa ni Misso Misondo basi. Angesherekea akaruka akapaa hata kwenda mbinguni. Kwa ile furaha kwamba amepostiwa Insta na nani, na Chris Brown. Lakini Misso Misondo ni artist ambaye ni amechipukia, anakuja anafanya ngoma za asili, lakini ali act kama star fulani, ni kama Marekani, haku show off, hakujishembedua kama Dynamo anavyofanya. Amepostiwa tu TikTok basi, masherehe kila siku, makelele. Hilo la kwanza. Lakini la pili, la tatu ni kuhusu media za Tanzania. Media za Tanzania mnakuwa kama ni vibaraka, nyingi zao ni vibaraka vya Dynamo, kwa sababu Misso Misondo alipopostiwa kwenye Instagram, Waliposti baadhi ya media ziliposti, baadhi ya media ziliposti, lakini zingine hazikuposti, na waliposti kwa muda mchache tu wakapotezea. Lakini Dynamo kapostiwa kwenye TikTok, basi kila siku kila siku imekuwa kama ni hamna cha kuposti. Media nyingi, mpaka kuna baadhi ya media ni kubwa, ni vibaraka vya Dynamo, na Dynamo ameshakufa, ameshapotea. Na Dynamo anakwenda na media nyingi sana, amemalizika na anaisha na media nyingi sana. Umeona? Kwa sababu mnapokuwa mnakuwa ni vibaraka kwa Dynamo mnakosea. Umeona? Kwa hili ndio nilikuwa nilizungumzie, na mimi nataka ujumbe huu umfikie Chris Brown kwamba huko Afrika watu wanamshangaa sana, wanamcheka sana kucheza ngoma ya mwanamuziki ambaye ameshashuka kimuziki, ameshapotea. Bora angecheza ile Sensema. Sensema walunde wewe. Sensema ni hatari. Sensema ni noma. Wewe unaenda kucheza ngoma ambazo mtu ambaye ameshafeli maisha bwana, anaenda kucheza Dynamo, Dynamo nani? Shauri zako.
Kabla kuangalia, akaja akasema kwamba this caption is official for Chris Brown, for Chris Brown. Akasema kwamba huku Chris Brown huku Afrika watu wameshangaa sana kukuona ukicheza wimbo wa mwanamuziki ambaye kwa sasa ameshuka kimziki, tena ameshuka sana. Japokuwa amekulipa ucheze challenge ya wimbo wake, lakini hapa Tanzania tu haonekani kuwa anafanya vizuri. Sasa na wewe na njaa zako umekurupuka na kuanza kuucheza. Mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kwa sasa East Africa ni Harmonize, kwa Afrika ni Burna Boy, na akasema kwamba kwa sasa ni Burna Boy, kwa Afrika ni Burna Boy, ni Harmonize akifuatiwa na Rayvanny pia. Bora ungeucheza wimbo wa Sensema wa Rayvanny ungesifiwa sana. Wengine wanasema oh, Chris Brown amechoka vibaya sana mpaka anacheza nyimbo za wasanii waliofeli kwa $500. Kweli umejishusha sana. Jumbe ambao ameandika, manake alikuwa anamwandikia Chris Brown, anamwambia kwamba umejishusha sana, bora ungecheza wimbo wa Sensema ambao umefanywa na Rayvanny pamoja na Harmonize, kwa sababu hao ndo wasanii wakubwa. Akisema East Africa msanii mkubwa ni Harmonize, lakini Afrika ni Burna Boy, Grammy. Burna Boy Grammy ndo msanii mkubwa. Wanasema kwamba wewe endelea tu, hizi ni comments, wanasema kwamba wewe endelea kupiga debe, lakini ukweli ni kwamba yule mwamba hamtomweza, yeye aishatoboa. Ona hiyo sura lake kama nasema mbona unazungumzia midomo kama dash dash. Sasa kama da ise jamaa huyu una shida sana. Nenda katibu kwanza pressure yako, unaongea kwa shida sana. Mwanaume mwenzako unamchukia, amekuzidi kila kitu. Watanzania hawana akili eti. Anajiita msanii mkubwa Tanzania, halafu anaweka sherehe kabisa hivi. Watanzania mtapata lini akili? Kama msanii mkubwa anaweka sherehe ya kupostiwa, je, wasanii wadogo itakuwaje? Hakuna jipya mzee. Wewe ongea yote, lakini sisi tushawachoka. Kama wewe ulivyojishusha bro, umekuwa chawa. Wasema acha ushamba mzee. Wasema kwamba we ni mpuzi tu, ila we baba una roho mbaya sana kama sura zako tu. Yaani zama zako zishagaisha, unatengeneza chuki kwa kijana mdogo ambaye bado anajitafuta. Yaani hizo ni roho mbaya ambazo hazijengi mzee. Punguza roho mbaya. Yaani kati ya watu wajinga duniani, halafu mtu mzima ndio huyu mwenye pua kubwa kama dash dash za mbuzi. Ndio maana ulishindwa kuongoza kina PNC na kusababisha kuwapoteza. Kujifanya unajua kumbe ni mjinga wa mwisho. Mtu mwenyewe hata lugha ya Kiingereza hujui, unaongea ongea tu vitu ambavyo hata vieleweki. Kaka, mimi huwa siweki comment yangu kwako japo nimekufollow, ila nakwambia ukweli mkuu. Kuna siku Diamond atashindwa kuvumilia na atakuvunjia heshima. Niamini mimi mkuu, ukiona kobe kainama ujue anatunga sheria. Wewe endelea, ipo siku utakuja kuyatimba. Wasa kwamba ongeza sauti ya Ustaz Juma, nimekeka sana wa TZ. Kumbe mko nyuma hivyo kweli. Hivi Diamond angepostiwa na Mungu ingekuwaje? Na kuelewa sana Ustaz Juma, lakini kwa hii naona kidogo unazidi kuehuka. Kwa sababu kwamba kila siku content ni Diamond.
Kila siku ni yeye tu. Zezima kama choko tu. Chris hajui Kiswahili, unaandika Kiswahili cha nini sasa? Kwa mfano, andika Kiingereza kama unataka kubishana na matajiri. Unasema kama unatafuta kiki kwa Diamond hawezi akakupa. Ila we baba una roho mbaya kama sura yako. Zama zako zilishaisha, usilazimishe umaarufu mzee. Pambana na maisha yako magumu hayo. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sipita nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe. Baadaye tokea mara kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha wewe unaendelea kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye, endapo Mola akijalia. See you once you see me.